Asante, makofi mengi. Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wote viongozi, sasa tunaweza tukakaa. Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai, waheshimiwa wabunge mnaotarajia kula kiapo hivi punde, Mheshimiwa Katibu wa Bunge, natambua uwepo wa Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Jenista Mhagama, viongozi wa ofisi ya Bunge mliopo na watendaji kwa ujumla, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Spika, shughuli kuu ambayo imetufanya tuwepo hapa alasiri hii ni kiapo cha uaminifu kwa wabunge. Kwa heshima na taadhima, namuomba Katibu wa Bunge atuongoze.
Kiapo cha uaminifu kwa wabunge wateule.
Mheshimiwa Khalifa Mohamed Issa.
Mimi Khalifa Mohamed Issa nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Naam, haya ni mbunge mteule kupitia chama cha ACT Wazalendo, Mheshimiwa Khalifa Mohamed Issa kutoka jimbo la Mtambwe akifungua rasmi ule ukurasa wa kiapo cha uaminifu kwa wabunge wapatao wanne kutoka chama hicho cha ACT Wazalendo ambao wako hapa hii leo kwa ajili ya kuapa kiapo hiki cha uaminifu ili kuwa bunge katika bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naam, Mheshimiwa Spika akiwa pamoja na katibu wa bunge sasa wanamkabidhi vile vitendea kazi, unaweza kusema hivyo, kwa ajili ya kuanza rasmi kazi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Said Haji.
Mimi Khatib Said Haji nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Huyu ni mbunge mteule kupitia chama cha ACT Wazalendo katika jimbo la Konde, naye tayari ameshamaliza kuapa na sasa naye anakabidhiwa vitendea kazi kwa ajili ya kuanza rasmi kazi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi Omar Ali Omar nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Naam. Mheshimiwa Omari Ali Omari kutoka jimbo la Wete pale Pemba kupitia chama cha ACT Wazalendo, naye akimaliza kiapo chake kwa mbunge rasmi sasa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo, akiwa ni mbunge wa nne kati, mbunge wa tatu huyu kati ya hawa nne ambao wapo hapa kwa ajili ya kuapa kwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tayari anakabidhiwa naye vitendea kazi vyake.
na kwenda kuchukua nafasi yake.
Mimi Salum Mohamed Shafi nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Na Mheshimiwa Salum Mohamed Shafi kutoka jimbo la Chonga anakuwa ni mbunge wa mwisho kati ya wale wa nne ambao wamekuja hapa maalum kwa ajili ya kuapa kile kiapo cha uaminifu kuwa mbunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kumbuka ni wanne, Mheshimiwa Shafi anakuwa ni wa mwisho kati ya wale wa nne. Mheshimiwa Spika Job Ndugai naye anamkabidhi vitendea kazi vyake pale kwa ajili ya kuanza rasmi kazi ya kuwatumikia wananchi wa jimbo lake.
Waheshimiwa wabunge, mara baada ya kukamilisha kazi kubwa ya kula kiapo mbele ya kiongozi wa Bunge, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, kinachofuata hivi sasa ni waheshimiwa wabunge wetu kukabidhiwa vitendea kazi ili waweze kuanza kazi mara moja. Maafisa mlioandaliwa, tunaomba muendelee na zoezi hilo.
Nchi yangu Tanzania mimi naipenda sana, najisikia fahari kuzaliwa Tanzania.
Asante, tunashukuru. Kwa sasa, Mheshimiwa Spika, ni wakati wa kupata neno kutoka kwa waheshimiwa wabunge wetu, na ambaye ameandaliwa kwa niaba ya wengine ni Mheshimiwa Khatib Said Haji. Kwa heshima na taadhima tunakukaribisha.
Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Waheshimiwa ndugu watendaji wa Bunge, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa upendo wake kutujalia kuwepo hapa jioni leo, naomba nitoe shukrani za dhati pia kwako wewe Mheshimiwa Spika kukubali jioni ya leo kutuapisha kutekeleza tendo la kikatiba ili uwe ni mwanzo wa kutenda majukumu yetu ya kibunge. Mheshimiwa Spika, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Spika, natamani niseme neno moja ingawa nimeambiwa nitoe shukurani, lakini nalo litaambatana na shukurani. Tumechelewa kuja kula kiapo cha uaminifu, kuanza kazi tuliotumwa na wananchi. Mheshimiwa Spika, isichukuliwe kwamba ilikuwa labda ni kukwepa majukumu yetu, lakini Mheshimiwa Spika, kama unavyojua wewe ni mzoefu na wewe pia ni mwanachama kutoka katika chama cha siasa. Mheshimiwa Spika, baada ya matokeo ya uchaguzi ililazimu chama chetu kifuate mkondo mzito wa kupitia maoni ya watu wetu, kukaa vikao vya chama chetu na kujiridhisha hatua kwa hatua kwa kila jambo ambalo tunataka kuliamua na kulifanya. Mheshimiwa Spika, ninao furaha kukuambia kwamba uwepo wetu leo hapa una baraka ya Mwenyezi Mungu, una baraka ya chama chetu na una baraka ya wapiga kura wetu. Kwa hivyo uwepo wetu hapa ni uwepo ambao umekabilika katika ngazi zetu zote.
Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, usiwe na shaka juu ya ubunge wetu huu ambao leo tumeapa hapa. Mheshimiwa Spika, kwetu Zanzibar, naomba niseme neno hili la mwisho. Baada ya matokeo ya kura, baada ya matokeo ya uchaguzi, tuko katika serikali ya umoja wa kitaifa. Niwapongeze sana Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi na Mheshimiwa Seif Sharif Hamad kutuongoza vyema katika kufikia makubaliano ambayo tuna amani wataiweka visiwa vyetu vya Zanzibar katika hali ya usalama na utulivu. Mheshimiwa Spika, kuna maneno mengi, wakosoaji wetu wanasema mengi kuhusiana na uamuzi wa chama chetu, lakini Mheshimiwa Spika, nikuthibitishie chama chetu kina uongozi imara kuanzia tawi hadi taifa. Maamuzi yaliyoamuliwa na viongozi wetu wa juu ni maamuzi ambayo yamezingatia maslahi mapana ya taifa na maslahi ya Wazanzibari na uhai wa watu wetu. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, nikuthibitishie kwamba wale wanaokebehi na wale wanaodharau mapatano yale, muda utawajibu na wataonea aibu kauli na matendo yao. Mheshimiwa Spika, tumezoea kushuhudia chaguzi za Zanzibar zikituacha na makovu. Mwelekeo wa sasa wa rais wetu wa Zanzibar, tukio moja ambalo analifanya kila Ijumaa, kwenda katika misikiti mbalimbali akihubiri amani na maridhiano ya kweli, ni ushahidi kwamba anamkabidhi Mwenyezi Mungu maneno yale. Hali kadhalika makamu wa rais naye kwenda katika nyumba za ibada kila Ijumaa wakihubiri neno la amani, neno la maridhiano, ni mambo ambayo kila Mtanzania anapaswa kuyaunga mkono. Hatutarajii kwamba kuna Watanzania bado wanadharau hatua hii njema. Mheshimiwa Spika, Zanzibar ni visiwa vyetu na mambo ya Zanzibar ni ya Watanzania wote, ingawa yanatuhusu zaidi Zanzibar. Mheshimiwa Spika, tumeamua Zanzibar kuyasamehe yaliyopita, ingawa tutayakumbuka kwa ajili yasijirudie tena yakatokea tena. Mheshimiwa Spika, mwisho nimalizie nikwambie kwamba tumeridhika na hatua zote ambazo zinachukuliwa na chama chetu katika kuleta umoja wa Zanzibar na Tanzania hii. Tutabanana hapa hapa Tanzania na tutarekebishana hapa hapa Tanzania. Hatutakwenda Ujerumani wala Canada kwenda kulalamikia mambo ya Tanzania. Mwisho nipende kusema kwamba tuko wabunge wanne na wenzetu kadhaa wa vyama vya upinzani. Kiujumla, Mheshimiwa Spika, tuko kidogo sana. Mheshimiwa Spika, naomba uwape salamu CCM. Udogo wetu wasiuchukulie poa. Nikuombe uambie CCM, Mheshimiwa Jenista ananisikia, udogo wetu wasiuchukulie poa hata kidogo. Tumejipanga kweli kweli kuwawakilisha wananchi katika yale ambayo yatawaletea maendeleo kwenye nchi yao. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo niseme asante sana na kushukuru sana. Asante.
Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Khatib Said Haji. Zanzibar oye! Tanzania oye! Asante sana. Kwa heshima na taadhima, nikukaribishe sasa Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai, ili na wewe uweze kutoa nasaha zako mbele ya waheshimiwa wabunge, lakini pia Watanzania wanafuatilia nini kinaendelea hapa kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Karibu Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, umepata nafasi ya kusalimia kwa heshima Mheshimiwa Spika. Tumpigie makofi mengi Mheshimiwa Jenista Mhagama. Karibu.
Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu Katibu wa Bunge, waheshimiwa wabunge mlio hapa leo, watendaji wa ofisi ya Bunge na wageni waalikwa wengine wote, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Spika, kwanza nikushukuru sana kwa kunipa nafasi hii fupi ya dakika chache kuweza kusalimia tu, lakini nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku nyingine ya leo. Lakini tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, anaendelea kuwadhihirishia Watanzania na ulimwengu mzima kwamba nchi yetu na taifa letu linajali umoja wa kitaifa na mshikamano wa dhati. Na ndio maana leo tumeweza kukusanyika tena hapa kwa ajili ya tendo kubwa la kuwaapisha wabunge wenzetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka katika upande wa pili wa Muungano. Hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini nichukue nafasi hii kumpongeza sana sana Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa maono yake ya dhati ya kuliongoza taifa hili katika mfumo ambao unalipeleka taifa letu kupiga hatua kubwa za kimaendeleo, na si maendeleo tu, kuangalia pia muktadha wa taifa hili katika sekta zote ikiwemo ukomavu wa kidemokrasia ndani ya nchi yetu. Tunampongeza sana rais wetu. Lakini nichukue nafasi ya pekee ni kushukuru na kukupongeza sana Mheshimiwa Spika. Chombo hiki Bunge ni chombo muhimu sana. Tunayo mihimili mitatu. Ikisimama vizuri ndio ukomavu wa taifa. Mheshimiwa Spika, umeendelea kudhihirishia Watanzania na ulimwengu mzima nia, dhamira, uzalendo wako wa kuhakikisha chombo cha Bunge kinatekeleza wajibu wake wa kikatiba ipasavyo. Mheshimiwa Spika, ninakupongeza sana wewe na watumishi wote wa Bunge wakisimamiwa na katibu wa Bunge. Kwa wenzetu wa Bunge ambao wamekula kiapo leo, wamesema hapa na mimi nakubaliana nao, wamebeba maono na mwelekeo wa uwakilishi halisi katika maeneo wanayotoka. Wanatazamiwa na wapiga kura wao, lakini wanatazamiwa na Watanzania wote kuyatekeleza majukumu yao sawasawa. Kwa niaba ya Ofisi ya Waziri Mkuu ambaye Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana, imempendeza kutupa sisi watumishi wake dhamana ya kusimamia sekta hii ya Bunge. Nawahakikishia wabunge wapya, mimi pamoja na viongozi wengine ndani ya serikali tutawapa ushirikiano. Tunaamini kwa kushirikiana nao, mwisho wa siku ni Tanzania yetu, na mwisho wa siku ni Tanzania yetu, iwe jana, iwe leo, iwe kesho, ni Tanzania yetu. Kwa hiyo ninawahakikishia ushirikiano wa dhati kabisa kutoka serikalini na tutafanya kazi kwa pamoja. Niwatakia kila la heri katika majukumu yao, na Mwenyezi Mungu aendelee kuibariki nchi yetu ya Tanzania. Mwenyezi Mungu alibariki Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu ambariki kila mwenye nia njema ya ujenzi wa nchi yetu, na hasa katika kuhakikisha kwamba umoja wa kitaifa unaendelea kubaki ndani ya taifa la Tanzania. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Asante, tumpongeze kwa makofi mengi Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, shughuli hii pia imehudhuriwa na mbunge wa Biharamulo Injinia Ezra Chiwelesa, tuko naye hapa katika viwanja vya Bunge. Kwa heshima na taadhima, sasa nikukaribishe Mheshimiwa Spika ili nawe uweze kutoa nasaha zako. Tumpigie makofi kwa kumkaribisha.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Bunge, dada yetu Jenista Mhagama, waheshimiwa wabunge ambao wameapishwa jioni ya leo, ndugu Khalifa Mohamed Issa, ndugu Khatib Said Haji, ndugu Omar Ali Omar na ndugu Salum Mohamed Shafi, waheshimiwa wabunge mliopo, wageni waalikwa, watumishi wa Bunge, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum.
Nichukue nafasi hii kwanza kukupongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi kwa imani ambayo Mheshimiwa Rais amekupatia ya kwamba uendelee kufanya kazi katika ofisi ya Waziri Mkuu ukisaidia serikali katika upande wa Bunge. Sisi Bunge tunakuhitaji sana. Bahati nzuri wewe ni mwenzetu, tumefanya kazi miaka 5 iliyopita, unazifahamu vizuri sana korido hizi, na kwa kweli tumefarijika sana Mheshimiwa Rais kuturudishia tena wewe ili tuweze kufanya kazi pamoja. Tunaamini kazi yetu inayokuja itakuwa bora zaidi na zaidi na zaidi, maana wewe ni kiungo muhimu sana kati ya Bunge na serikali. Lakini pia niwapongeze sana waheshimiwa wabunge hawa wanne ambao wamekula kiapo jioni ya leo kukamilisha azima yao ya kuwawakilisha wananchi, na walichaguliwa, hawa ni wabunge wa kuchaguliwa wote wanne kutoka majimbo ya kule Pemba, na majina yao kama ilivyo ada tumeyapata kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kama walivyoeleza, walichelewa kidogo kufika, lakini hamna kanuni waliovunja, bado wako katika utaratibu tu mzuri. Na bahati nzuri leo wametoa salamu kwa wabunge wa Chama cha Mapinduzi, siku ambayo Chifu Mnadhimu Mkuu Mheshimiwa Jenista Mhagama yupo. Kwa hiyo atafikisha hizi salamu kwamba wajipange, wingi si hoja. Nyumba hii ndiyo nyumba ambayo Watanzania watapenda kusikia hoja mbalimbali zikichakatwa, mambo yakizungumzwa humu, mipango ikipangwa, bajeti zikipangwa, kila kitu kikizungumzwa humu ndani. Kwa hiyo niungane nanyi kwa wale wanaojaribu kukimbia nchi na kadhalika. Basi leo nisiseme chochote itoshe tu kusema kila laheri, maana kuna baridi huko alafu nakimbia nyumbani joto zuri kama hili yataka moyo, na hasa mwezi kama huu wa Desemba huu kule kweupe, baridi komesha. Hamna sababu ya kukimbia nchi yetu. Nchi hii ni nzuri, na kama ambavyo tumeimba kwenye wimbo wa taifa, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Tunachohitaji ni amani, umoja, ushirikiano, mshikamano. Rais wetu wakati anaapa hapa Dodoma kushika nafasi hiyo alisema, na narudia mara kwa mara, kwamba uchaguzi umeisha. Uchaguzi mkuu wa tarehe 28 Oktoba umeshamalizika. Sasa tunasonga mbele, na kinachoendelea hapa ni kuendelea kukamilisha bunge katika wingi wake. Bunge likiwa limekamilika linakuwa, yani likiwa na wabunge wote, sio kukamilika, likiwa na wabunge wote linakuwa na wabunge 393. Mpaka sasa hivi nadhani bado 10 tu. Kwa hiyo tayari kwa maana ya uendeshaji wa bunge tunayo quorum ya kutosha kabisa bila wasiwasi wowote ya kuweza kuendesha bunge na kufanya maamuzi yoyote yale ya kibunge. Kwa hiyo nakushukuruni sana na niwahakikishie sisi kama uongozi wa bunge tutalinda kabisa haki zenu, na kama ambavyo wanasema mara kwa mara, ni wajibu wa spika kuhakikisha kwamba wabunge walio wachache wanapata haki ya kusikilizwa. Basi na hoja zao kama ni nzito, walio wengi wataamua. Kwa hiyo walio wengi watapata haki ya kuamua, na walio wenye mawazo ya wachache watapata haki kabisa ya kusikilizwa, na wakiweza kuwashawishi walio wengi, uamuzi wao unaweza ukawa ndio uamuzi utakaokuwepo. Mimi kama spika na wasaidizi wangu wote, naibu spika, wenye viti na kadhalika, tutahakikisha haki inatendeka. Niwahakikishie Watanzania bunge letu liko imara kwa ajili ya kuwatumikia, na waheshimiwa wabunge wako nchi nzima, sehemu mbalimbali, baadhi yao majimboni, wanaendelea kuchapa kazi kama kawaida. Kwa tarehe ambayo katibu wa bunge ataitangaza katikati ya mwezi Januari, tutawahitajia wabunge wote kurudi hapa Dodoma tayari kuendelea na kazi. Nimalizie kwa kusema wabunge wote tuliowaapisha hapa Dodoma toka zoezi hili lianze ni wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano kamili kabisa, na wakati tutakapofika basi wafike hapa ili waendelee kutekeleza majukumu yao Ya uwakilishi kwa Watanzania, majukumu yao ya kuishauri serikali, ya kuisimamia serikali na masuala mengine ambayo tutakuwa tumeyapanga katika ratiba yetu kama bunge. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa wabunge, niwatakie kila laheri wakati huu wa mwisho wa mwaka, Christmas njema, basi na heri ya mwaka mpya wa 2021. Asanteni sana kunisikiliza.
Asante, naomba tumpongeze kwa makofi mengi sana Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, kitakachofuata sasa kama kawaida ni zile picha tu za kumbukumbu, na waomba wanaoandaa eneo kwa ajili ya
Na mtazamaji wa TBC1, ndivyo hivyo anavyolihitimisha zoezi hili la kiapo cha uaminifu kutoka kwa wabunge wa nne kutoka chama cha ACT Wazalendo, ambao ni Mheshimiwa Khalifa Mohamed Issa kutoka jimbo la Mtambwe, Mheshimiwa Khatibu Said Haji kutoka Konde, Mheshimiwa Omari Ali Omari kutoka Wete, halikadhalika Mheshimiwa Salum Mohamed Shafi kutoka pale Chonga. Kwa Mheshimiwa Spika kuwaasa kwamba tusahau yaliyopita kuhusiana na uchaguzi na sasa rasmi wabunge wote ambao tayari wameshaapishwa kurejea bungeni na kuanza kuwatumikia wananchi. Lakini vile vile amesisitiza kwamba licha ya bunge la mwaka huu kuwa na wabunge wengi kutoka Chama cha Mapinduzi, lakini yeye kama spika bunge atatoa nafasi sawa kwa wabunge wale wachache, halikadhalika na wale ambao ni wengi katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na basi mtazamaji, kumbuka tu kuapa kwa bunge hawa ACT Wazalendo leo hii ni ule mwanga mpana zaidi wa yale ambayo yanaendelea pale Zanzibar, na si mwingine bali ni kuanzishwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa, ambapo kwa sasa Dr. Hussein Ali Mwinyi ndiye rais wa Zanzibar, lakini makamu wake wa kwanza ni Maalim Seif Sharif Hamad kutoka ACT Wazalendo, wakati makamu wake wa pili ni Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah. Kwa ni serikali ya umoja ya kitaifa kwa vyama vyote viwili vya CCM na ACT Wazalendo. Na basi sisi hatuna la ziada, tulikuwa tukiletea matangazo haya ya moja kwa moja kutoka viwanja vya bunge hapa Dodoma kuhusiana na hafla ya kiapo cha uaminifu kwa wabunge wa nne wa chama cha ACT Wazalendo. Kwa niaba ya timu nzima ya TBC1 ilikuwa ikiletea matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa. Mimi ni Chunga Runza, kwa sasa moja kwa moja na kurejesha Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea matangazo mengine hadi wakati mwingine. Asante na kwaheri kwa sasa.
Shukran sana Chunga Runza kwa kutuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka viwanja vya Bunge hapo mjini Dodoma. Nasi hatuna la ziada, tukutakie tu mtazamaji vipindi vyema vinavyoendelea hapa TBC1. Asante, jioni njema.
Ni wakati wa kurudisha shukrani kwa wateja wetu kwa kusherehekea pamoja msimu huu wa sikukuu za Krismas na mwaka mpya. TBC.